Katika mkono wako kulia utakutana barabara ya vumbi inashuka kuelekea Mwagala. Hapo maeneo ya stendi ndiko ofisi kubwa ilipo. Aise, anawakaribisha sana wateja wake wote na watu wote mnaohitaji kupata flash memory card, huduma zingine za movie, lakini pia unahitaji kurudisha mzigo kwa ajili ya shughuli au sherehe mbalimbali, basi unaweza kumtafuta pia mzee mzima wanamuita Never Give Up. Mkali katika namba zake za simu ambazo ni 068886 9860 52. Yupo kila mara, kila saa, kila wakati, wewe tu. Twende sambamba zaidi. Hili tukio lilimfanya jamaa Zubai, maana macho ya binti anamuita Hongi yanafana sana macho mwanamke mmoja alikuwa akimtafuta kwa muda mrefu sana, walikuwa wanamuita Sorelang. Akamwona
이래도 여물지 않았던가?
Basi aliondoka na ile scarf, ni kama zawadi kwake, maana ndivyo walivyokubaliana. Lakini jamaa alishtuka sana kwamba huyu binti ni hatari.
알려줘야
Basi huyu mwanamama anamuita Shwalangi alikuwa akiongea na mtu mmoja, anasema najua Young Baek anaweza kuja kututafuta muda wote,
قبل أوانه.
막다는 찬
maana tunaishi kwa tahadhari kubwa sana. Nisingependa Young Baek afahamu nakoishi.
상
Huyu ni mama yake na binti sasa Hongi. Young Baek ndio yule mmiliki wa mapambano, lakini ndio alipambana na binti muda si mrefu hapo nyuma. Ana wasiwasi mkubwa, ataki akutane nao wala ataki binti yake atoketoke mara kwa mara, maana siku Young Baek atakapofahamu chochote ni hatari kwao. Sasa sijui Young Baek ni nani na ilikuwaje, lakini huyu mama ana story ndefu. Hapo alipo ni kipofu, ila upofu sio wa kuzaliwa nao, aliwahi kupata hapa hapa duniani.
몰라.
Sasa binti anakuja nyumbani kwa mnyato, amefanya makosa leo, kaondoka nyumbani bila ruksa. Sasa nataka kurudi kimya kimya, najua mama hamuoni, si ni kipofu, lakini akuta mama anamsubiria.
오는 게냐?
Akawa umetoka wapi leo?
잘못했어요.
Mama nisamee, mama nisamee.
좀
Anasema nimekuletea zawadi pia, kitambaa kizuri tu. Mama alivyokipapasa kitambaa hichi,
누굴 만난 게냐?
nani kakupatia hichi kitambaa?
얻은 건데.
Anasema
그러니까
niliingia kwenye pambano, baada ya kushinda basi nikazawadiwa.
보연
Unanidanganya? Anasema hapana, ni kweli kabisa, ila nisamee, nahisi kama vile nakudanganya.
스승이 누구?
Anatafuta namna nyingi ya kudanganya. Sasa kagundulika kwamba ni mwongo na anajisikia vibaya kumdanganya mamake. Anasema basi mama nisamee, ni mama alafu ni master kwake.
아,
Mama anasema unajua, mara zote nimekuwa nikikunyima kutoka mtaani, unajua ni kwa nini?
왜 검을 익히느냐?
Nataka ufahamu ya kwamba una maadui. Binti anasema hilo nalifahamu
그들이 내 아버지
na nahitaji kujiimarisha zaidi niweze kulipiza kisasi.
로 씻는
Kama sitaweza kujiimarisha katika masuala mapambano kama hivi na uwezo mkubwa wa kupigana katika masuala martial arts, nitawezaje kumkabili adui yangu?
두 명의 원수가
Mama anasema katika maisha yako una aina mbili ya maadui.
하나, 다른 하나는 이미 오랫동안 널 보아왔다. 두 명의 원수가 있다고 했지.
Mama anasema adui wa kwanza umekutana naye leo
이미 오랫동안
sokoni na ndele kuzawadia hicho kitambaa, lakini adui wa pili amekuwa akiishi na wewe siku zote za maisha yako.
손으로 반대.
Binti akamuuliza ni nani huyo wa pili?
그래.
Nani huyo wa pili? Nimmalize hapa hapa. Mama akaambia ngoja nitakuonyesha. Alitoa upanga fulani ulikuwa umehifadhiwa mahali.
이건
Binti anauliza upanga huu ni wa nini?
그 검을 쥐고 나면
이건
Sasa
검을 쥐고 나면
kabla binti hajaushika upanga, mama kaamba usiushike upanga huo, maana bado hujakamilika, unaweza ukakurudi.
수 없다.
Lakini pia utakapotumia upanga huu jihakikishia kwamba hautokaa ujute. Sasa binti akaushika upanga ili kujua Kwa nini mama anamuonyesha upanga huu? Kuna siri kubwa mama anataka kumwambia leo. Binti akauvuta ule upanga.
설랑의 검이다.
Anasema upanga unaitwa Solang.
본디 세계
Ni moja kati ya panga tatu zilizowahi kutumikaga zamani. Anasema muda mrefu kidogo uliopita kulikuwa kuna watu watatu walikuwa na marafiki wakubwa sana. Watatu kati yao wawili walikuwa na mahusiano ya kimapenzi, maanake alikuwa msichana mmoja na wanaume wawili. Wao wanasema walilelewa katika malezi ya wale watumwa, walipata fursa katika ufalme wa kupambania haki yao na kurudi tena katika eneo la kupata uraia. Sasa wao kama watatu walipewa majukumu maalum kwa ajili ya kuwasaidia wenzao wengi tu. Anasema upanga wa kwanza ulikuwa unaitwa Pung Chung, ulikuwa ni upanga wa kuseti lengo na kulifikia. Lakini upanga wa pili ulikuwa unaitwa Solang, ambaye ndio binti ameushika. Upanga huu kazi yake ilikuwa ni kwa ajili ya kupigania haki.
검은 소중한 것을 지켰.
Saba. Na upanga wa tatu ulikuwa unaitwa Dugi, ambao upanga huu ulikuwa ni kwa ajili ya protection, kuwalinda wengine kuyafikia malengo.
그들은 한날 한시에 죽기로
Panga zote tatu hizi zilikuwa zinamilikiwa na watu watatu, na watu watatu watatu walikuwa ni marafiki wakubwa, lakini wawili kati yao walikuwa na mahusiano ya kimapenzi kabisa ya kiuchumba.
과 덕
Walipewa jukumu na mfalme, walikuwa lengo lao ni kuangusha ufalme huu ili kuwapa watu wasiokuwa na nguvu haki ya kutawala kutoka katika yale kuteseka na kunyanyasika kwa muda mrefu. Kwa waliplani kuvamia ufalme na walipiga kinyama. Mwisho wa siku walimtamani kijana wanamuita Lee Jong-bok. Huyu ni mtoto wa General Lee Jong-bok, ni mtoto wa governor. Kwa mapambano aliongozwa na watu watatu, lakini wengi wao wakiwa ni wale wanajiita watumwa.
이유명의 아들
Mwisho wa siku walifanikiwa kumkamata mtoto wa governor. Basi walisherekea kwa kiwango kikubwa, wakijua sasa kwa kuwa wamemkamata mtoto wa governor, lazima governor angeliwasikia na kufanya maamuzi. Wakaacha watu wa nje, wakaenda mpaka kwa governor.
무인지
Bwana, tumemteka mtoto wako, yuko mikononi mwetu.
백성들
Ni wakati wako we kusaini mkataba huu na kuwasikiliza watu hawa wanachokitaka, wapewe ardhi na waishi kwa uhuru bila fujo. Bwana gavana akasoma ile karatasi akacheka, akaichoma moto. Kwamba hata mtoto wake kuteka nyara hichi kitu akija msumbua. Solang akajiuliza inakuwaje? Ghafla akaletwa mke wa mheshimiwa Pungchung, mke na mtoto wake ambaye Pungchung ndo alikuwa anamiliki upanga wa kuseti lengo na kama kiongozi.
기꺼이 받아주마.
Akavuta panga akamba se. Dagi akamshikia upanga mtoto wa gavana. Sasa Dagi badala afanye kwa makusudio akakata kamba, akamruhusu mtoto wa gavana kuwa free.
덕기야.
Dokia, unafanya kitu gani? Punchung naye akashangaa, Dogia, mbona uko kinyume na makubaliano?
어찌 정하였소.
Manake nini? Anasema watu nilishaongea nao, mimi nimegeuka.
형님만 마음을 확
Kama sisi watatu,
홍이하고 형수까지도 모두 다 무사.
familia yako itakuwa salama.
더 큰 뜻을 펼칠 수 있단 말이오. 백성들과 함께
Vipi kuhusu watu walioko huko nje? Tunapigania haki za watu, unaongea nini wewe? Wakati mabishano makali yakiwa yanaendelea, zikageuzwa mzee huku nje. Wananchi walikuwa wanasubiri haki nje. Wanashangaa ghafla haki imegeuka. Waliuawa kinyama, pigwa mishale. Makubaliano ya awali ilikuwa ni kumlazimisha gavana kutii sauti za wananchi walioko nje. Sasa Dagi kaenda kinyume, kamwachilia ile mtoto wa gavana, kwa gavana akapata nguvu. Badala yake wale watu waliuawa kifo cha kinyama mno, waliuawa vibaya, pigwa mishale. Sai,
내 너를
kitu gani umefanya wewe? Kitu gani umefanya? Wamesalitiana watu watatu, wao wawili. Ikapigwa panga sasa. Dogi pamoja na Punchung. I say. Yeah.
Dagi amekuwa nyambis. Sasa wakati huo kumbuka, Solang na Dagi walikuwa na mahusiano, yeye anashindwa sasa amue upande gani, maana wote watatu ni marafiki, ila huyu mmoja ni mpenzi wake na anampenda kwelikweli. Mwisho wa siku Dagi akazidiwa, Mchunga amua muue, lakini hapo ndipo bibie Solang aliamua kumsaidia mpenzi wake. Kwa ukawa ni usaliti mara usaliti, wote watatu wakasalitiana. Kwa kiujumla, Dagi ndo mkusaji namba moja, lakini Shwalang kwa sababu ya mpenzi wake naye akajikuta ameshiriki uovu pamoja na mpenzi wake Dagi. Anazidi kutoa disi kwamba Dagi Punchung alikufa na watu wengine wengi ambao tulikuwa tukitetea haki zao walikufa, na amri ya gavana ikatolewa kwamba mtoto wa Punchung pia na mke wake, maana Punchung alikuwa na mtoto mdogo ambaye ndo alikuwa anaitwa Yongi. Oya! Gavana anacheka safi sana, akaambiwa mmalizie mbali. Maskini aliinua upanga bila kujali ni mke wa rafiki yake, kata kichwa mama. Katoto kadogo alikuwa pale, wanamuita Ongi, naye bila kujali kavuta panga ili ammalizie. Alimkata mgongoni, sasa haijulikani ule mtoto alikuwaje, lakini alimkata mgongoni. Mama anasema wewe ulinusurika, mamako alikufa ile siku, lakini wewe ule upanga ukuingia ndani sana. Iko daktari mmoja ilikuwahi na uliweza kutibiwa, nikakulea mpaka leo, lakini mimi hapa ndio Shulang ambaye nilimuua babako, na mimi ndio nilikuwa na uhusiano kimapenzi na huyu mtu anamuita Dagi ambaye kwa sasa ndo General Yang Baek. Kwa sasa mimi hapa ni adui yako, upanga wangu huu hapo,
를 뽐냈다지.
nenda kajifunze, alafu uje unilipizie kisasi, maana kwa sasa hivi hutaniweza, nimekuruhusu.
어떻게 나를
Wakati mwingine tutakapokutana mimi na wewe, basi mmoja kati yetu atakufa, aidha wewe ama mimi.
검에
Binti ilimuuma kwelikweli. Mama alikuwa akijua ni mamake mzazi, anasema sio mamake mzazi, isipokuwa ni mwanamke alimuua baba yake na alimlea kwa kusudi la yeye aje alipize kisasi, na anampa fair uhuru kabisa kwamba shika upanga huu kajifunze, ukiweza kupiga panga vizuri na ukaniweza mimi, basi njoo uwe unilipizie kisasi, ulipize kisasi chako, maana mimi nimemuua babako, na si mimi tu, ukamue pia na huyo Mr.
엄이
Young Baek. Lakini kwa sasa bado unahitajika kujifunza zaidi. Kwa ondoka.
다음.
Aliamua kumfukuza kabisa hapa nyumbani kwamba sisi tumeshakuwa maadui, hatuwezi kuishi pamoja. Kuna watu wa ajabu sana duniani. Huyu mama ameamua hivyo makusudi, yeye ndo amemlea na leo ndo anampa ukweli, nenda uje uniue. Basi binti alijikuta ana mtihani mzito, alilia sana, alilia mno. Hata ule mtoto mdogo hakutaka kujua, yani hakutaka kujua kile, hakuamini kile alichokisikia. Kumbe siku zote Yogi sio dada yake, ni mtoto wa marehemu Mr. Pungchuni ambaye alikuwa anapiniki upanga unaitwa upanga wa kutengeneza lengo. Basi hayo ndo alitokea kipindi hicho. Bado tunaendelea, tunasonga mbele. Hiyo hapo ni katika sehemu yetu ya pili. Sasa twende katika sehemu ya tatu. Mashine safi wanaita The Memory of the Goguryeo. Ya tatu hii hapa.
Pardon my French.